Msimamizi wa Light World Mission International kule Nairobi,
Ready to represent the team.
Akiwa tayari kuwasilisha lengo,
How to maintain salvation.
Jinsi ya kudumisha wokovu.
Under it, a subtopic,
Chini yake, ile ujumbe ndogo,
consistency and observation.
Ile njia ya kutazama na kufuatilia.
That is what we need also.
Hiyo ndio kile ambacho tunahitaji pia.
For you to maintain salvation, you need consistency.
Kuweza kudumisha wokovu, Lazima uwe na hali ya kuangalia na kuchunguza.
What is consistency?
Ile hali ni nini? Maana ya hali ya kudhibiti?
It is being busy with the gospel.
Ni maana yake ni kukua macho sana na kufuatilia Injili.
Listen to the book of 1 Corinthians chapter 15
Wewe sikiza kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 Na mstari wake mdogo wa 58.
and verse 58. How Paul is advising the church of Corinthians.
Jinsi Paulo anapea mashauri kwa kanisa la wa Korintho.
So then, my dear brothers and sisters, stand firm and steady. Keep busy always in your work for the Lord, since you know that nothing you do in the Lord is ever useless.
Biblia inasema kwa Kiswahili, basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayofanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure.
Praise Jesus.
Haleluya.
The only way also to maintain salvation,
Ile njia kipekee kudumisha wokovu,
you need to be very busy
lazima ukuwe mtu thabiti Na hiyo Injili.
with the gospel. The problem we have with the believers, we have been born again to worship Jesus, but we are not busy to Jesus.
Tatizo ambayo tuko nayo na waumini, tumezaliwa upya kuabudu Yesu, Lakini hatuko tayari kwa Yesu.
We are very busy when it comes to physical matters.
Sisi tunamakinika sana Inapofika katika masuala ya kawaida, katika biashara zetu, Hapo tunamakinika zaidi.
In our business, we are very busy. At our school, we are very busy.
Pale shuleni Tunamakinika.
In our families, very much busy.
Katika familia zetu Sisi tunamakinika zaidi.
If it comes to politics,
Inapokuja kwa siasa, Hapo tunawajibika zaidi.
extra busy. Then if it comes to games,
Na sasa inapokuja katika michezo, Sasa hapo tunawajibika zaidi kabisa.
also extra busy. All the time in social media.
Kila wakati kwenye mtandao.
What are you doing in social media?
Ni nini unafanya kwenye mtandao?
If you are a believer, you are in social media, not preaching the gospel, but preaching something, dancing, dancing like this,
Wewe ni muumini, uko katika mtandao, na haubiri Injili, lakini unahubiri Injili ya kucheza cheza ukizunguka,
trying to twist your body,
ukijaribu kulegeza mwili,
you have a problem.
Kuna tatizo.
If you are a believer, the photos you have in your social media
Kwa wewe ni muumini, zile picha ambazo uko nazo kwenye mtandao yako
are the photos of Diamond Platnumz
ni zile picha za Diamond Platnumz Wakiwa na zile styles zao, Wewe kuna tatizo.
with their styles. You are also having a problem. If you are a believer, your social media should be full of Jesus.
Kwa wewe ni muumini, wewe mtandao yako Inafaa ijazwe na Yesu,
Because we have seen many believers who are in social media different from when they are in the church.
Sababu tumeona waumini wengi ambao wako katika mtandao Wako tofauti na wakiwa kanisani.
In the social media, we are posting our private parts.
Pale kwa mtandao Pale tunaweka picha za sehemu zetu za siri.
Always busy
Tuko na tunawajibika zaidi
posting our private parts.
Tukiweka picha za sehemu za siri.
No Bible scripture there.
Pale kuna mstari ya Biblia.
Very busy posting the things that will please men
Tunamakinika zaidi tunaweka vitu ambavyo vitapendeza binadamu
and please even women.
Na pia kupendeza wanawake.
I want you to go and check your social media today.
Nataka leo uende ukaweze kuangalia mtandao yako.
If you find out what is there does not give God all the glory,
Ukiwa utapata kile ambacho kiko pale ndani haipeani utukufu kwa Bwana,
I'm telling you, erase it.
Basi nakwambia ukaweze kuifuta.
In that phone of yours, you have an option called delete.
Katika hiyo simu yako Kuna ile sehemu ambayo inakuruhusu ukaweze kufuta, ukaweze kufuta kikamilifu
Delete forever and post what belongs to Jesus.
Na ukaweze kuweka kile ambacho kinamtukuza Mungu.
Consistency is being busy by studying the word of God.
Ile udhabiti ni kukuwa makinifu Katika kusoma neno la Mungu.
Joshua chapter 1 verse 8.
Yoshua 1 Mstari wa 8.
Always be sure that the word of God is read in your worship.
Kila wakati kuwa na uhakika ya kwamba neno la Mungu Inapatikana katika ibada yako.
You study it day and Night.
Unaisoma Usiku na mchana.
And then you will be successful.
Na sasa hapo utafanikiwa.
Even if you have not gone to school, even if you are brought in a poor background,
Hata kama wewe sio msomi, hata kama unatoka katika familia maskini,
even if you don't have connections, you will be successful.
hata kama hauna connection, Wewe utafanikiwa, kwa sababu unasoma neno la Mungu Na unaitii kikamilifu.
Because you are studying the word of God and fully obeying it. In Deuteronomy, we are being told the success of life depends on your obedience.
Katika Kumbukumbu la Torati tunaambiwa ya kwamba mafanikio ya maisha inategemea katika utiifu wako.
We need to be busy with the gospel.
Tunafaa tuingie katika neno la Mungu.
We need to have a fellowship in the week.
Tunafaa tuwe kushirika katikati ya wiki.
We need to be having overnights.
Tunafaa tukuwe na mikesha.
We need to be having conferences.
Tunafaa tukuwe na kongamano.
We need to be having crusades.
Tunafaa tukuwe na mkutano za nje.
We need to be busy more than any creature in the world.
Lazima tuwajibike zaidi ya kila kiumbe duniani.
I am the busiest person on earth
Mimi ndio yule mtu ambaye anawajibika zaidi duniani, kwa sababu akili zangu zote na moyo wangu wote iko katika Injili.
because all my mind, all my heart in the gospel. Even the president cannot be busy than me.
Hata rais hawezi kuwa na shughuli kuniliko.
There is no king who is busy than me.
Hakuna mfalme ambaye ako na shughuli kuniliko,
Because the gospel is number one.
kwa sababu Injili ni namba moja.
The believer should be busy than even a governor.
Waumini lazima wawajibike zaidi ya gavana.
Governors are running everywhere, telling you about 2027.
Gavana anakimbia kila mahali, wakikuambia ya kwamba 2027 inakuja, hawalali, kila mahali wanakimbia, Ni siasa,
They are not sleeping. Everywhere they're going, it is politics. Being busy with the politics.
wakishughulikia siasa.
That's why you know politics but not the Bible.
Ndio maana wewe unajua siasa hata kuliko Biblia.
Even if we stand to preach, because the word is in me.
Hata tukisoma kuhubiri, kwa sababu neno liko ndani mwangu.
When I start preaching, you want to ask me in which book, because you are not reading.
Napoanza kuhubiri, unataka uniulize ni kitabu gani, kwa sababu wewe usomi.
If I say, the Bible says that surrender everything to Jesus, seek the kingdom of God and its righteousness, and all things should follow you.
Nikisema Biblia inasema ya kwamba silicha kila kitu kwa Yesu, wewe tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na kila kitu itakufuata.
You should know that it is in Matthew.
Unafaa ujue iko katika kitabu cha Mathayo, hata kama sijasema, kwa sababu wewe unasoma Biblia
Even if I don't read it, because you are studying the Bible on your behalf,
kwa niaba yako wewe mwenyewe.
not waiting on Sunday.
Wewe usingoje Jumapili, wewe makinika, shughulika katika kusoma maandiko.
Be busy studying the Bible. That's why in my life, I have invested in reading the Bible.
Ndio maana katika maisha yangu nimewekeza katika kusoma neno.
There is nothing I'm doing on this earth than studying the Bible.
Hakuna kitu ambacho nafanya duniani kama ya kusoma maandiko.
Not my business.
Sio biashara yangu.
My business cannot be busy than me reading the Bible.
Biashara yangu haiwezi kuwa mbele kuliko mimi kusoma maandiko.
That's why I am ready everywhere on this earth to stand and represent Jesus.
Ndio maana mimi niko tayari kila mahali dunia hii kusimama na kuwakilisha Kristo, kwa sababu kila wakati ninashughulikia Injili.
Because always I am busy with the gospel. When you are going to Manchester, I am busy with the Bible.
Unapoenda kuangalia Manchester, mimi niko kwa Biblia.
When you are running for politics, I am busy reading the word.
Wakati unakimbilia siasa, mimi nasoma maandiko.
When you are always in the TikTok or Facebook,
Wakati uko TikTok na Facebook ukimakinika,
busy looking for the private parts of people,
ukitafuta sehemu za watu za siri, mimi nimezama katika neno.
I am deep in reading the Bible. That's why when I stand to preach, if you are not in the spirit, you cannot understand what I'm preaching.
Ndio maana ninaposimama kuhubiri, kama uko katika roho, hawezi elewa kile ambacho nahubiri, sababu mimi nimeamua ya kwamba mimi sio kitu bila Yesu, ya kwamba Yesu wangu lazima akuwe namba moja.
Because I have decided that I am nothing without Jesus. And Jesus must be number one. Being busy with the gospel all the time, even in my house, starting from my wife, I have trained them
Nikishughulikia Injili kila wakati, hata kwa nyumba yangu, kuanzia kwa mke wangu, nimewaandaa wawe wanashughulikia Injili.
to be busy with the gospel. Even my little children, if you come to my house, they will not say, greet you that you got her.
Hata watoto wangu wadogo kuja kwa nyumba yangu hawatakusalimia Tigota.
When you enter into my house, praise Jesus.
Ingia kwangu, itakuwa ni praise Jesus.
I am Apostle Heavenstone Redeemer.
Mimi ni Apostle Heavenstone Redeemer, yuko tayari kwa Injili.
He is ready for Jesus. I have trained them that without Jesus, we cannot make it.
Nimewaandaa ya kwamba bila Yesu hatuwezi faulu.
In my own house, every night, we must have a service of every person.
Kwa nyumba yako mwenyewe, kila usiku lazima tuko na ibada kila mtu.
If you stay in my house, you must worship before you go to sleep.
Ukiishi kwangu lazima uabudu kabla ya kwenda kulala.
There is a time for a service there.
Kuna wakati wa ibada pale.
If you are not ready, you come out.
Kama uko tayari, wewe unaondoka unaenda.
I am busy with the gospel.
Ninashughulika na Injili.
When you are busy with the gospel, you will not have time to waste on world matters.
Wakati unashughulika na Injili, hautakuwa na wakati ya kuharibu katika mambo ya dunia.
You must be busy with reading the word of God.
Lazima umakinike
Who don't read the Bible, when they start to preach, they will start glorifying themselves.
Wahubiri ambao wasomi maandiko wanaposoma kuhubiri wataanza kujitukuza wenyewe.
People who don't read scriptures, because they don't have something to preach.
Wale ambao hawana mistari, kwa sababu hawana kitu cha kuhubiri.
If you tell them, you come and preach for 5 minutes, he will tell you, I cannot preach for 5 minutes.
Ukiwaambia wewe kuja ukaweza kuhubiri dakika 5, atakwambia mimi siwezi kuhubiri dakika 5, mimi niko tayari hata kwa dakika 1 kuhubiri, kwa sababu injili iko ndani yangu.
Me, I am ready even for 1 minute to preach, because the gospel is in me. What am I waiting to be given 20 minutes?
Ni nini nangoja kupata dakika 20?
Even 20 minutes to preach, it is a lot.
Hata dakika 20 ya kuhubiri hata ni mingi.
Praise Jesus.
Hallelujah.
We need to be consistent in reading the word.
Lazima tukue thabiti katika kusoma neno kila wakati, mahali ulipo, wekeza katika injili, katika sehemu yako ya kazi, wewe fundisha pale, pale shuleni, kila mahali fundisha.
All the time while you work, invest in the gospel. At your place of work, teach it there. At the school, everywhere teach. Don't wait on Sunday to give pastor problem.
Usingoje siku ya Jumapili kupeana tatizo kwa mchungaji.
In our church, if you don't preach during the week,
Kwa kanisa letu, usipohubiri siku ya katikati ya wiki,
waiting on Sunday that you need to preach, you don't have that time.
ukingoja kuhubiri Jumapili, wewe hautapata hiyo nafasi.
Because God has given you 6 good days.
Sasa Mungu amekupatia siku 6 na uko na madhabahu kule nje ya kuhubiri Injili.
You have altar outside there to preach Jesus. On Sunday, all of us cannot preach.
Jumapili sisi hatuwezi hubiri katika hili kongamano, hatuwezi hubiri sisi sote, lakini tuko na siku 6 mahali popote unapoenda kuhubiri Injili.
In these seminars, all of us cannot preach. But we have 6 days. Everywhere you are going to preach Jesus. When you come on Sunday, you have not been given time to preach.
Unapokuja Jumapili, hujapewa nafasi ya kuhubiri, natafuta kanisa lingine
I'm looking for another church where I will go and they give me a chance.
mahali nitapewa nafasi.
You go there with your own drama.
Unaenda kule na zile michezo zako.
Also, after 3 months, you start condemning that church.
Baada ya miezi 3 unaanza kukemea hiyo kanisa.
You say now, I am going to open my own church.
Unasema sasa naenda kufungua yangu mwenyewe.
You get the foolish people like you.
Unapata pumbavu zaidi yako, wanakufuata.
They start following you. We can be in a church like this one, and everyone will participate.
Tunaweza kuwa kanisa kama hili, na kila mtu atahusika.
We will give you a time to participate.
Tutakubali nafasi ya kutumika,
But if you're not doing it during the week, if you're not doing it when you are alone, waiting on Sunday, you cannot preach.
lakini kama utaifanya katikati ya wiki, kama huwezi fanya ukiwa peke yako, wewe ukingoja Jumapili, wewe sasa huwezi hubiri.
What are you coming to tell us?
Unakuja kutuambia nini?
You had drunk during the week.
Ulikuwa na walevi katikati ya wiki, ulikuwa na wezi katikati ya wiki, ulikuwa na makahaba katikati ya wiki.
You had the thieves during the week. You had adulterers during the week. Did you teach them?
Je, uliwafundisha?
Then on Sunday, when you come to preach, you don't have a message.
Alafu Jumapili unapokuja huku sasa huna ujumbe, unahubiri kuhusu mchungaji na waimbaji na wale ambao umekosana nao.
You are preaching about the pastor and the singers and the people you have connected with. We don't allow that nonsense.
Hatuwezi ruhusu pumbavu.
We need the people who are consistent in reading the word.
Tunahitaji watu ambao ni thabiti katika kusoma Injili, wale ambao wanajua
People who know that it is the word that has made me to be like this one.
ni neno nimetengeneza ndio jinsi nilivyo, sio masomo, sio mali, ni Injili ambayo nifanya niwe jinsi nilivyo.
It is not education. It's not about the riches. It is the gospel that has made me to look like this one. I must represent it everywhere, all the time, without the pastor's supervision.
Lazima niwakilishe kila mahali, kila wakati, pasipo kufuatiliwa na mchungaji.
A believer who is being supervised, he has not received Jesus.
Muumini ambaye anafuatiliwa, huyo atapokea Kristo.
Jesus is your supervisor.
Yesu ndiye mwelekezi wako.
If you need a pastor to be following you all the time,
Ukitaka mchungaji wako kufuatilia kila wakati,
to encourage you in your calling,
akutie moyo katika mwito wako, wewe bado hujaokoka.
you have not received Jesus. Me, I'm not waiting for anyone to encourage me.
Mimi singoji mtu yeyote kuja kwangu.
Me, I'm always standing by with the gospel.
Mimi kila wakati niko imara kwa Injili.
Even if all of you discourage me, I will continue preaching Christ.
Hata kama nyinyi wote mtanishusha moyo, nitaendelea kuhubiri Injili.
I'm not waiting for any person and coming and telling me, please just as continue.
Mimi singoji mtu yeyote akuja aniambie ya kwamba Jesus wewe endelea.
If you come or not, preaching is a must to me.
Ukikuja ama usikuje, Injili ni lazima kwangu.
Praise Jesus.
Amen.
Being consistent everywhere you are going.
Kukuwa thabiti mahali popote unapokwenda,
You are an ambassador of Christ.
wewe ni mwakilishaji wa Injili.
If Team Kogalo comes here,
Ikiwa wale wa Kogalo wakikuja hapa,
if the team Prince Indah arrives here now,
ikiwa wale wa Prince Indah wanakuja hapa
and they take this team here,
na wanachukua hii nafasi hapa,
you will see things changing here.
utaona kila kitu kibadilika hapa.
Even the people who are at the shop they are sitting,
Hata wale ambao wamekaa pale kwenye duka, wewe
you will not call them. You will not call them.
hautawaita, watakuja wenyewe.
They will just come themselves. We must be serious
Lazima tukue makinifu na Injili
with the gospel than
Basi hapo utaweza kuidumisha.
If you want to maintain something, all the time, you have to check it.
Ukitaka kudumisha kitu kila wakati lazima uiangalie.
Is it clean?
Je, ni safi?
Is it in good condition?
Je, iko katika hali sawa?
How is it working?
Inafanyaje kazi?
That's what you're supposed to be doing with your salvation.
Hiyo ndio kitu ambacho unafaa kufanya na wokovu wako.
Now, the second thing, observation.
Jambo la pili, ile mtazamo,
Personal observation.
ile mtazamo kibinafsi.
I always sit down and observe myself.
Mimi kila mara nakaa chini ninajichunguza,
I do personal self-examination.
ninajifanyia, ninajichunguza mwenyewe kila wakati.
All the time. I'm not waiting for you to come and do a personal examination for me.
Mimi sikungoji ukuje unifanyie ile mtazamo.
I sit down and try to find out where am I doing bad and how can I correct it?
Nakaa chini, najaribu kuangalia ni wapi ninakosea na ninaweza rekebisha aje, naweza itengeneza aje.
How can I improve it? That is myself all the time.
Mimi kila wakati, wewe ni muumini,
If you are a believer, you must do self-examination
lazima ukuwe unajichunguza kila wakati, ukaweza kuchunguza, je, unasonga ama umekwama mahali pamoja na injili ya Yesu.
to find out, are you moving or you are stagnated with the gospel of Christ. Don't wait for the pastor all the time to be following you.
Usingoje mchungaji kila wakati akufuatilie.
You sit down.
Unakaa chini, hata kama ni mwimbaji, na hii wimbo ambayo naimba,
Even if you are a singer, these songs I'm singing, is it according to the word of God?
je, inaenda kulingana na neno la Mungu?
Because you can sing a song that even can shock the angels.
Sababu unaweza imba wimbo ambaye inashangaza hata malaika mbinguni,
Because it is not even according to the word of God.
kwa sababu hata haiendi na neno la Mungu.
Everything you are doing must be following the word of God.
Kila kitu ambacho nakifanya lazima iendane na neno la Mungu.
So you must be doing a personal examination.
Kwa hivyo lazima uwe unajichunguza kila wakati, unajitengeneza mwenyewe.
You shape yourself. You don't comfort yourself with the scriptures.
Usijifariji na mistari za Biblia.
If you are wrong, accept I am wrong.
Ikiwa umekosa, kubali umekosa.
I am asked as an evangelist.
Mimi kama mwinjilisti, wakati nimekosa, ninajua nimekosa, na ukinirekebisha ninaikubali.
If I am wrong, I know I am wrong. And if you correct me, I accept it. I don't come up with the scriptures to defend you.
Mimi siinuki na mistari ya kukuzuia usikuje, ya kwamba ile ambacho unaniambia ya kwamba sio haki.
That what you are telling me, it is not right. Pastors, we have a problem.
Wachungaji, tuko na tatizo.
When we have a problem and we are being corrected, we don't give people a room to correct us.
Tunapokuwa na tatizo na tunarekebishwa, hatuwezi pea watu nafasi ya kuturekebisha.
When someone is correcting you, you open Galatians, you open Corinthians, trying to defend yourself, but what you are doing is not right.
Wakati mtu anakurekebisha, wewe unafungua Wagalatia, unafungua Wakorintho, unajaribu kujifariji, lakini kile ambacho unafanya sio haki.
Even if you are an apostle, when you do wrong, allow to be corrected.
Hata kama wewe ni mtume, unapokosa kubali marekebisho.
Praise Jesus.
Haleluya.
Personal examination.
Ile kujichunguza kibinafsi, unajitengeneza mwenyewe
You shape yourself so that you become a better vessel for tomorrow.
ili ukuwe chombo nzuri kwa ajili ya kesho.
In the Bible, even Peter had a problem.
Katika maandiko, hata Petero alikuwa na tatizo.
Evangelist Peter had a problem of hypocrisy.
Mwinjilisti Petero alikuwa na shida ya unafiki.
And Paul saw it.
Paulo akaiona, akamwambia Petero, kile unachokifanya hiyo sio haki.
He told Peter, what you are doing, it is not right. And Peter accepted.
Na Petero akakubali.
He did not open First Timothy.
Yeye hakufungua Timotheo wa kwanza, yeye hakufungua Kumbukumbu la Torati, yeye hakufungua Luka.
He did not open Deuteronomy. He did not open Luke. What he said, I agree that what I have done, it is wrong, and I'm going to correct it.
Alichosema, nimekubali ya kwamba kile nimefanya ni dhambi, ninaenda kurekebisha.
This one is Evangelist Peter, accepting correction.
Huyu ni mwinjilisti Petero, anakubali marekebisho.
But you, when you are being corrected, running to another church.
Lakini wewe unaporekebishwa unakimbia kwa kanisa lingine.
Let me tell you today, in Nairobi there, if you come to our church, don't think that you start dancing,
Wacha nikwambie leo, kule Nairobi, ukikuja kwa kanisa letu, usifurahie kwamba tutaanza kusherehekea tumeingia, hadi idadi inaongezeka.
that we are increasing. We are going to do an investigation about you.
Tutaanza kufuatilia maisha yako.
Where are you coming from?
Wewe umetoka wapi?
Who is your pastor?
Mchungaji wako alikuwa nani?
Why are you coming here?
Na mbona unakuja hapa?
If you don't have a valid reason,
Kama hauna sababu ya kutosha, tunakurudisha mahali ulikotoka.
we return you to your church. We are not ready for cabbages.
Hatuko tayari kukusanya matakataka.
If someone comes to your church, find out why is he coming to your church.
Mtu akuja kwa kanisa yako, hebu jaribu kufuatilia kwa nini anakuja kwako.
Maybe he has married the fourth wife somewhere else.
Pengine ameongeza mke wanne kule na wamemfukuza, anakuja kujificha kwako.
They have chased him. He is coming to hide in your church. The person has become disobedient.
Mtu amekuwa muasi, amefungua kanisa lake, anapata wengine wanamfuata.
Now he's opening his own church and finding people following. This one is a very good pastor. Has been my pastor.
Sasa wewe ni mchungaji mzuri huyu, wacha niende na yeye.
Are you following a pastor or following Jesus?
Unafuata mchungaji ama Yesu?
Don't just follow
Inapokuja kwa Injili, sisi zaidi ya wapelelezi.
we are more than the DCI. So if you go to any church and they don't investigate you, the foundation of that church is rotten.
Ukienda kwa kanisa yote wakose kukupeleleza, msingi wa hiyo kanisa ilioza kitambo.
You try to come to our church in Nairobi.
Jaribu kuja kanisa letu Nairobi,
First we will call your pastor.
tutatafuta mchungaji wako.
Are you aware of this person coming to us?
Je, unajua huyu mtu ambaye anakuja kwetu?
If he is not aware, return where you are.
Kama hajui, rudi mahali umetoka.
We have a protocol, my friend.
Tuko na mwelekeo wa kufuata mpendo.
I am telling you, we are serious than the government.
Nakwambia tunamakinika kuliko serikali.
You cannot joke with the gospel.
Huwezi leta mchezo kwa Injili.
I want to assure the whole world.
Nataka nihakikishie dunia mzima, Injili namba moja, na tuwezi leta mzaha kwa Injili.
Gospel is number one. And we cannot talk about it. So you must do personal examination.
Kwa hivyo lazima ufanye uchunguzi wa kibinafsi, na hata kama wewe
And even if you are a wife, you are a wife, do personal investigation about your husband.
ni mke, chunguza mume wako.
If you are a husband, do personal investigation about your wife.
Kama wewe ni mume, fanya uchunguzi ya mke wako
Before the wife comes out from your house and go out, is this wife ready to meet any person
kabla ya mke kutoka kwako aende nje. Je, huyu mke yuko tayari kupatana na mtu yeyote kule nje
and make that person to continue with the salvation?
na afanye ile mtu aendelee na Injili ya wokovu?
Or this is the person,
Kama huyu ndio yule mtu,
someone can see her and say, this is the figure I was looking for.
mtu anaweza muona nasema yeye kwamba hii ndio fila nilikuwa natafuta.
Before your wife comes out from the bedroom,
Kabla mke wako hajatoka kwa nyumba yako, wewe ndio mpelelezi.
you are the DCI. Investigate.
Peleleza.
We are going for this conference.
Tunaenda katika hili kongamano.
If my wife sits in front of a bishop,
Ikiwa mke wangu atakaa mbele ya askofu,
can the bishop continue preaching?
je, askofu ataendelea kuhubiri?
Or the bishop will be looking there and there.
Ama askofu atakuwa anaangalia huku na huku?
Personal investigation.
Uchunguzi wa kibinafsi.
Praise Jesus. That is what we are lacking in our life.
Haleluya. Hiyo kile ambacho tumekosa kwa maisha yetu.
We are good in investigating others.
Sisi ni bora katika kupeleleza wengine.
He is a thief.
Huyu ndio mwizi, huyu ni muuaji, huyu ndio mchawi, na unajisahau mwenyewe.
He is a murderer. He is a sorcerer. And you forget yourself. I come to understand one thing.
Nilikuja kuelewa jambo moja,
I am not going to waste my own time on investigating you than myself.
mimi sitaharibu muda wangu kukupeleleza wewe kuliko mimi.
I have to investigate myself first.
Lazima nichunguze mimi mwenyewe.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi,
Don't go into your brother's eye
usiende kwa jicho la ndugu yako
to remove a speck
kutoa kitu,
and you forget your log.
na sasa wewe unasahau kile ambacho kiko ndani mwako.
The Bible was telling you, before you open your mouth and say he has aborted,
Biblia ilikuwa nakwambia kabla hujafungua kinywa chako na useme kwamba ameavya mimba,
how about you who is stealing others people's husband?
wewe itakuwaje wewe ambaye unanyakua wanaume wa wenyewe?
When we say how to maintain salvation, you are good in maintaining someone's husband.
Tukisema jinsi ya kudumisha wokovu, sasa wewe uko bora kudumisha mume wa wenyewe.
You are good in maintaining someone's boyfriend.
Wewe ni bora kudumisha boyfriend ya mwingine.
You are good in maintaining a stolen church.
Wewe ni bora kudumisha kanisa iliyoibiwa.
Some preachers, they have opened the churches, but not in the right way.
Wahubiri wengine wamefungua makanisa, lakini sio kwa njia inayofaa.
They have opened the churches because of disobedience.
Wamefungua makanisa kwa sababu ya uasi.
You are busy maintaining a stolen church,
Wewe sasa unaendeleza kanisa ambayo imeibiwa,
not maintaining salvation.
huwezi dumisha wokovu.
So I want to conclude by saying, investigate yourself all the time.
Nataka nimalize kwa kusema, jipeleleze mwenyewe kila wakati.
Are you on the right track?
Je, uko katika njia sawa?
Before you open your mouth, investigate the pastor's wife.
Kabla hujafungua kinywa chako, wewe ya kuchunguza mke wa mchungaji, wewe kwanza jichunguze.
Investigate yourself. May God bless you.
Mungu awabariki. Inua mikono yako juu kwa Yesu.